Yes, yo, tuna exclusive interview na Nai Official. So kaa tayari kufuatilia vitu vingi ambavyo vinamhusu Nai na biashara yake, na yupo hapa pande za Sabasaba kwa sababu ana mchongo wake na yeye. Mambo vipi Nai?
Poa, mambo.
Fresh. Nataka unipe experience ya Sabasaba. Kwanza, hii ni mara yako ya ngapi kuwa na biashara hapa au kuja kushiriki?
Hii ndo mara ya kwanza nafikiri, na leo ni siku kama sio ya nne, ya tatu. Nilishawishiwa na Masha kwa sababu nilikuwa sina plani hiyo. Akaniambia kwamba anaweza kwa sababu kuna fursa, nikaja. Experience ni nzuri, unakutana na watu ambao wanakupenda, wanakufuatilia muda mrefu. Kwa hiyo unapata riski kwa sababu toka siku ya tatu leo napata riski na napata exposure na napata watu wengi sana. Yeah.
Kwenye banda lako watu the way wanavyofika, mashabiki zako mara nyingi wana comment nini kwako?
Wananiambia wananipenda sana, wamefurahi kuniona. Yeah.
Na nataka nifahamu kwanza kuhusiana na biashara yako, idea. Umekuja sasa hivi na brand ya kuuza nguo. Ni wazo ambalo ulikuwa nalo muda mrefu?
Sana. Toka niko shule nilikuwa napenda kuja kuuza nguo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, so far so good, kila kitu kiko poa. Yeah.
Okay. Wanasema kwenye biashara kuwa na mtu ambaye unamtazama ni kitu cha kawaida, au kuwa na role model, au kuwa hata na mtu ambaye una compete naye. Wakati unaingia kwenye hii biashara, nataka nifahamu ni nani ambaye umekuwa ukimwangalia zaidi?
Kumwangalia nani kuhusu nini?
Unamwangalia kwenye biashara the way anavyofanya, kwenda na njia ambayo kama
Mimi nina njia zangu, siwezi kwenda njia ya mtu. Mimi nina njia zangu.
ambazo ni
Ni kufanya mambo yaende, siwezi kupita njia za mtu.
okay. Sawa, turudi kwenye muziki, sanaa kiujumla. Kuna time ulikuja naye uliimba vitu kama hivyo, ngoma ikaenda sana mtaani, pushing ilikuwa ni kubwa sana. Kwanza nataka nifahamu kwa nini zile business
Business ya muziki? Nimeamua tu. Sasa hivi niko busy na biashara, nikitulia nitafanya muziki.
au ilikuwa ni njia ambayo tunaweza kusema kama ilikuwa nataka kuonyesha hata mimi nafanya kitu fulani pia.
Mimi naweza kuchana, kwa hiyo naweza kufanya muda wote, ila nimependelea tu kubaki kwenye biashara.
Moni na yeye anachana na wewe unachana. Moni ni ex wako, ulitaka kumuonyesha kwamba na wewe kitu ambacho anafanya unakiweza.
Siwezi kurap kama yeye kiivo, lakini yeye mwenyewe anajua. Ikitokea hata nyimbo zake hajazitoa bado, kipindi cha nyuma nilikuwa nazimark faster. Na mchania yeye mwenyewe anashangaa.
Kuna wakati ushawahi kuperform ngoma zake, of course kwenye show ilikuwa Dodoma, ulipanda na mwanangu fulani anaitwa Gifted Son, si ndio? Moni alimind ile situation. Nataka nijue kwanza mpaka sasa mmefikia wapi? Mlimaliza zile issue?
Ziliisha of course, hatuna story sana ila yameisha.
Kitu gani kilikufanya wewe perform ngoma zake?
Si ni nyimbo zangu pia zilikuwa, sio nyimbo zangu yani kwamba mimi nimeandika au nimefanyaje. Ni ngoma nilikuwa nazikubali. Sasa nimepigiwa na DJ, mimi nifanyaje?
Huyo DJ ndo alileta mchongo ambao sio.
Lakini ashapita hayo.
Ishapita, sio? Utarudia tena kilichotokea?
Kwanza kupanda stage kuimba ndio vitu ambavyo siwezi kwa sasa hivi.
Kwa nini huwezi? Mziki una njia nyingi ambazo wewe huziwezi.
Umeniambia kwa njia ya kufanya kitu cha mtu cha
Ah, okay. Nice. Nimekuelewa. Na nataka uniambie kitu kimoja. Sasa hivi kumekuwa na story nyingi sana. Why kuna maswali mengi sana kati yako na Vunja Bei?
Kwani jamani, kwenye Vunja Bei kuna nini lakini? Hamna chochote. Hamna.
Kwa nini kuna maswali mengi?
Si watu wanauliza maswali, sasa mimi ndo nauliza maswali.
Unadhani kwa nini hayo maswali yanatokea?
Mimi siwezi kuzani kwa sababu wao ndo wanahisi. Sasa mimi siwezi kuhisi mtu anachokizani.
Karibu wako na Vunja Bei uko vipi? Labda nikuulize hapa.
Kawaida tu.
Kama
Yaani ukaribu nyuma ulikuwepo ila sasa hivi sio sana.
nataka unitajie ma celebrities watatu kutoka Bongo ambao hata iwaje huwezi kuwa nao karibu au wawe marafiki zako. Ma celebrities watatu.
Sijajua kwa kweli. Sijajua. Na kwa nini wakatae watu? Mimi sio mtu wa kukataa watu.
Wewe unaweza kuwa na urafiki na celebrity yoyote?
Yoyote akiwa sio miayusho.
Au ni nani unadhani kwa hapa Bongo hujawahi kuroll naye lakini unatamani ungekuwa karibu yake ungejifunza vitu?
Mimi natamani kusonga mbele na maisha yangu na sio kuwa na karibu na star.
Una asili ya ubinafsi?
Eh?
Una asili ya ubinafsi?
Sina. Mimi nampenda kila mtu na ndio maana mimi napendwa na watu. Yeah.
Nice. Nataka nijue Instagram DM zako mara nyingi zinakuja nini ambacho kinakuja kwenye DM yako?
Nakupenda.
Kutoka kwa jinsia gani?
Wote nakupenda, we mzuri. Yeah.
Na wewe una react vipi? Kuna watu unajua everyday wakiamka huwa wanakutumia.
Mimi sisomagi comment, sisomagi DM. Huwaga naangalia tu na achana nazo. Sababu DM nyingi huwezi kumaliza, yaani huwezi kumaliza, ni nyingi sana.
Nataka nifahamu kitu ambacho labda wengi hawakifahamu behind wewe, hawakijui ni kipi kuhusu lifestyle kiujumla, ambacho hata hujawahi fanya au ambacho umefanya ila public haijui.
Tabia yangu au?
Chochote kile.
Mimi ni mtu wa Mungu sana. Yeah, na ni mtu mwenye imani sana.
Kila mtu ni mtu wa Mungu.
Na imani sana ya Mungu na nina hofu ya Mungu.
Okay, nice. Turudi kwenye business yako ambayo imekuleta hapa. Of course tumeona unafanya poa na umefika sehemu sahihi. Tunakupongeza kwa hilo. Nataka nijue mpaka sasa hivi raia wanakutazama, duka lako linapatikana wapi au ndio upo katika mipango ya kuweka?
Sizamori tunazindua Jumamosi. Duka lilikamilika muda ila nilikuja kwanza Sabasaba, Jumamosi tunafungua. Karibu sana.
Na zitakuwa ni nguo za kike peke yake?
Yaani vitu vyote vya kike, losheni, nguo, viatu, pochi, kila kitu.
Nataka uongee na shabiki yako sasa hivi ambaye anakutazama, chochote ambacho sijakuuliza.
Nawapenda sana. Wanawake, karibuni dukani kwetu Sizamori, mjipatie nguo nzuri za Kinyamwezi, mpendeze. Pia hata wanaume njooni mwanunulie wanawake zenu nguo. Nawapenda sana.
Instagram
Asante kwa support yenu. Instagram ni Nai Store Official 9. Ukifollow pale basi.
tumepiga story na naye, of course. Point ya msingi, fanya kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata story zetu kutoka pa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali sasa hivi. The best achana nayo weka kule. Niko na director Tony underscore at director underscore Tony Mark. Inakuwa ni unyama sana. J&R Mtita Unisex Saloon on Instagram, ni hivyo hivyo JR Mtita TV on Instagram. Itakuwa unyama sana kama ukitufollow siku ya leo.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.